Kikao cha kamati ya bunge la kitaifa kuhusu haki na sheria kilijawa na cheche za maneno mchana kutwa pale wanachama walipotofautiana kuhusu mapendekezo ya marekebisho kwenye mswada wa vyama vya kisiasa. Wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais wakiongozwa na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale waliondoka kutoka kwenye kikao hicho wakisema hawakuhusishwa kwa washikadau wawili kulikiuka kanuni za bunge. Mwanahabari wetu Sam Gituku alifuatilia kikao hicho.
Can you, at your age, you need
Who is the chair in this meeting? Who is the I can also become a chair.
Mr. Chair, Why so many chairman? Chair, take charge of the meeting. Why is Kajwang directing an honorable member?
Sio kwamba ni mjadala wa watu wasiofahamiana, la hasha. Hiki ni kikao cha kamati ya bunge la kitaifa kuhusu sheria iliyo na jukumu la kuangazia mapendekezo ya marekebisho kwenye mswada wa kufanyia mabadiliko sheria ya vyama vya kisiasa. Hapa baadhi ya wanaopendekeza marekebisho walikosa kuelewana na uongozi wa kamati hii. Mbunge wa Garissa mjini Aden Duale alikuwa wa kwanza kueleza hayuko tayari kukaa kwa kikao ambacho kilihudhuriwa na msajili wa vyama Anne Nderitu na mwenyekiti wa jopo la kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa Desmond Nungo.
So these members can sit, they will not contribute. Yes. All right? Are you satisfied?
So then I will leave and then you allow me to execute my amendments on the floor.
Tazama jinsi Duale ananong'onezwa na mwenyekiti Muturi Kigano kusalia kikaoni na hapo kuwashawishi wengine kusalia.
Those who are leaving can leave quickly.
Me, I'll stay here and deal with my matter here.
Chair, they cannot stay again after
I'll fight from within.
Who is Kajwang to direct an honorable member?
Sekunde chache baadaye, cheche za maneno zilipozidi, kikosi cha Duale kiliondoka. Hapa mbunge Ichung'wah anamjulia hali msajili wa vyama Anne Nderitu.
Point of order, Chair.
Waliosalia wakiendelea na jukumu la kuianisha mapendekezo zaidi ya 100 kufanyia mswada wa vyama vya kisiasa marekebisho. Safari haikuwa rahisi.
This hubris is why the BBI was shut down. This hubris, this arrogance and hubris why the BBI was shut down by the court.
Whisper
Baadhi ya wabunge wakiwemo David Ochieng na Godfrey Osotsi walitetea mapendekezo yao na mjadala ukaandaliwa. Hata hivyo, mengi ya marekebisho yanamilikiwa na wabunge wanaojihusisha na chama cha UDA, baadhi ya wanachama wa JLAC wakipendekeza kuwa marekebisho hayo yafutiliwe mbali na kamati hiyo kwa kuwa waanzilishi wake wamejiondoa kwenye kikao.
Why the other stakeholders were invited was part of a wider scheme because a serious public participation was not done on this piece of legislation. So what they are trying to do is to sanitize that public participation that didn't happen.
It appeared to be choreographed in the way that when I stopped one member, I requested one member to stay behind. The rest also came back. When he left, they also left.
Ndani ya kamati hakuna kilichobadilika. Wengi wana mengi ya kusema, kusiwe na wakusikiliza.
I had the final word, please. Honorable Gichimu, Honorable Gichimu, you had opportunity. You had yourself, I give you the fullest opportunity.
Kenyans can still remember when somebody said the ayes have it.
Yes.
Na hata wanahabari walipoondoka, tofauti ziliendelea. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amewalika wabunge kwa kikao maalum hapo kesho kuangazia mswada huo. Ripoti ya JLAC ilitarajiwa kutoa mwelekeo kwa bunge zima, lakini sasa matukio ya leo yanatishia kikao hicho.
This bill will be completed. It will be concluded. Whether it takes 1 day, 2 days, 3 days, 4 days, I will not tire from calling special meetings, special sessions. If it's not completed tomorrow, I'll call for a special session, right? And I will not tire from calling special sessions until we conclude on this bill. So those who think that they want to tire everyone out should know I have the whole month of January, right? And if it means doing 5 clauses per day, yeah, that's what we will do.
Majibizano, vuta ni kuvute na misimamo mikali mikali inatarajiwa kusheheni hapo kesho katika kikao maalum cha bunge, huku kila mwamba ngoma akivuta kwake. La kutazamiwa sasa likiwa iwapo siku ya kesho itatosha kuangazia mswada huo hadi kukamilika. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.